Yes, ni time ya Toboa kama kawa. Tumezunguka Dar es Salaam, tumegawa mitonyo and of course kila siku Jumatatu ni mizuka mingi, lakini tunakula boda, tunaingia Mwanza Tanzania, na huko ndiko utapiga challenge za kibabe. Safari imeanza, next stop Mwanza.
Yeah, big time. It's your boy TL, Kapteni leo hapa. Nimesimama kwenye hii mtumbwi, sio mchezo. Mimi naongoza kichombo cha Toboa kama kawa Tanzania nzima. And of course ni time ya Toboa kila siku ya Jumatatu kupitia TV3. Tunaruka na wana, tunapiga story, lakini kubwa zaidi ni kupeana challenge ambazo mwisho wa siku unapata mtonyo. Mimi naitwa Kapteni Kim James aka Team Leader TL. Mwanza, Mwanza kati ya majiji makubwa sana Tanzania ambayo yana historia kubwa sana na ufalme wa marapa wakali Young Killer FQ na wengine kibao. Ukimtoa rapa FQ, wengine rapa bora ni Kadi Go, ni mstari wa mtu mzima Young Killer. Sasa leo hapa mimi nikuletea challenge fupi sana ambayo kimsingi tunafahamu watu wa Mwanza wana historia kwamba wengi ni wakakamavu, wana nguvu. Mimi sitaki kuondoka na pesa, au sio? Lakini kwanza ukubali challenge yangu na ukiaccept inakuwa mzuka zaidi. Kuna historia kubwa sana Mwanza, tunafahamu jinsi ambavyo inavutia mawe, lakini kubwa zaidi, kila anayekuja Mwanza bwana lazima apige picha na ule msamaki mkubwa Sato na Sangara. Unafahamu historia yake na unafahamu kwamba ili ziwa kabla hao samaki wengine kuwepo, kuna historia kwamba wengine walipandikizwa. Unafahamu hicho kitu? So nikwambie tu leo challenge yangu kubwa zaidi ni washikaji tu, tuone misuli ya kula ipo vizuri. Mimi na mayai matano kwa dakika moja yazame chap chap. Vigezo na masharti kama kama kuzingatiwa hapo. Sasa hatuweki ile mazingira kwamba tukumenyee kabisa, utajuaje unafanyaje? Lakini kwa dakika moja tu mayai matano yaondoke chap. Lakini pia na vitumbua, tunafahamu bwana watu wa Mwanza kwenye kula kula tuko vizuri na nini, au sio? Mimi naekea vitumbua 10 kwa dakika moja tu, utajua mbinu gani unatumia. Lakini washikaji ambao wenye nguvu wa Mwanza najua watatoboa, na ukitoboa mimi nakupa 10 kama kawa kama dawa. Check na page ya Instagram ya TV3, andika comment yako pale popote ulipo nchini Tanzania, mimi nitakufuata wewe tu mshikaji wangu. Lakini kwanza accept challenge, na ukitoboa mimi nakupa 10,000. Nikukumbushe mazuri ya Star Times, lakini pia TV3 kuna vipindi vizuri toka asubuhi Jumatatu mpaka Ijumaa, na pia soka ni kama lote kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Angalia huko nyuma wanavyovutia mshikaji wangu, angalia hiyo miamba eh? Lakini challenge yangu watatoboa, so chill hapo hapo, let's go to the challenge. Hala. Yes, nikwambie tu challenge yangu ni fupi sana. Tunafahamu washikaji wa Mwanza wako strong kinoma noma. Mimi nafahamu watatoboa na hii pesa 10 ita support kwenye vitu vya hapa na pale. Tunafahamu wanaharakati hawa wengi sana wako humu wanapiga mishe zao kwenye hili ziwa. So mimi nawapa challenge ndogo tu, na wakitoboa 10,000 kama kawa, mayai matano kwa dakika moja na vitumbua 10 kwa dakika moja. Hey, so mchezo baba. Leo ni furaha sana sana kuona watu wa Mwanza wanafanyaje fanyaje haya mambo na nini. Nimeshuka hapa nadondokea hapa naingia hapa. Kwa niruke ni pale hapa. Inakuwaje?
Poa poa.
Una kinyongo. Kubwa vipi?
Heshima mlima.
Heshima mlima.
Mlima Kilimanjaro kama hivyo unavyoona mawe hapa nini ndani ya Mwanza Rock City Dome.
Roku?
Rock City Mwanza hiyo.
Roku?
Rock City Mwanza.
Umeelewa?
Hamna Rock City moja.
Nini?
Rock City.
Kwani umesema?
Rock City Mwanza.
Tuko Rock City au Rock City?
Rock City.
Nini wewe? Tuko wapi?
Rock City.
Sawa, mimi nikwambie tu, mimi niko na washikaji zangu hawa na nilikwambia pale mwanzo, hawa ni wanaharakati ambao wanapiga mishi zao hapa kama kawa, na mimi nikawaambia leo mimi na 10,000 yenu wanangu, au sio? Na umchongo hauendi hivi hivi, lazima kidogo tupeane kazi. Tunajua lazima ufanye kazi ndio.